A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ash-shurafa. Amma ba'd, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Na kukaribisha ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika mwendelezo wa matunda yetu tunayoyachuma katika bustani ya waja wema. Baada ya kukupa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda nikufahamishe kwamba tunda letu la leo ni at-tauba, litakuwa linaitwa toba. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Mpenzi mtazamaji, sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ismu yetu tunaitwa al-insan, binadamu. Wajuzi wa mambo wanasema ma summiya al-insanu insanan illa linisyani, mwanadamu hakuitwa kwa jina la insan isipokuwa ni kwa sababu ya kusahau kwake. Wako wengine wameyatafsiri maneno haya na wakawakosoa walioyasema maneno haya kwamba mwanadamu ameitwa insan kwa sababu ya kupumbazika kwake. Summiya linsanu insanan liunsi, kwamba mwanadamu ameitwa mwanadamu kwa sababu ya kupumbazika kwake. Na wamesema kwamba wamekosea waliosema kwamba ameitwa mwanadamu insan kwa sababu ya kusahau kwake. Lakini bila hakika, hakika ya mambo ni kwamba kusahau ni miongoni mwa sifa kubwa sana za maumbile ya kibinadamu. Tena kusahau mpaka katika malengo. Maana mwanadamu malengo yake aliyoumbiwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sikuumba watu na majini isipokuwa ni kwa ajili mwishowe wapate kuniabudu. Mwanadamu hufikia mahala ibada pia anaisahau. Wengi tunawaona adhana inaadhiniwa msikitini haendi. Wengi tunawaona haramu iliyoharamishwa anaiendea, anaitenda. Huu ni ubinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wingi wa huruma juu ya waja wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wingi wa ihsani juu ya waja wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wingi wa mapenzi juu yetu akatuwekea kitu kinachoitwa at-tauba. Mwalimu wetu al-Imamu Nawawi Muhyiddin rahimahullah anatulisha katika bustani ya waja wema tunda la tauba, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kushikamana nacho. Wama adraka matauba, hiyo tauba ni kitu gani? Tauba imeelezwa maelezo mengi sana na wanasheria katika vitabu, lakini arrujuu, kurudi, ni maana ya kilugha moja ambayo inaeleweka. Kurudi, ulikuwa uende mahala, uendee jambo fulani, ukarudi mahala kule usiende, au ukaacha jambo lile usiliendee. Hii ni at-tauba. Wengine wanasema tauba ni al-azmu au al-qasdu ala adami al-audi, ni kuazimia ama kukusudia juu ya kutokurudia tena, ala al-fi'li, juu ya kitendo fulani.
Ukiazimia na kukusudia juu ya kutokurudi ama kutokurudia tena juu ya kitu ama kitendo fulani, wewe unaambiwa kwamba ni taibun, umetubu, umetubu. Lakini maneno mazuri ni haya ya mwisho katika mengi sana. Mpenzi mtazamaji wa Sana TV, ndugu yangu Muislamu hususan, nimekuchagulia haya, yasikilize maneno haya. Ni adamu alaudi ala dhanbin sabaqa minka mithluhu. Tauba, tauba ni kukosa kurudi, ni kuazimia kutokurudia juu ya dhambi ambayo tayari ulikwishaifanya, usirudie tena mfano wake. Ukaazimia, ukanuia, ukakusudia kwamba sitarudia tena dhambi hii, wewe ni taibun, ni mwenye kutubu. Watukufu wapenzi watazamaji wa Sana TV, hususan ndugu zangu Waislamu na hususan ulimwengu wa vijana wenzangu, sisi kama wanadamu tuna mengi tunayoyakosa, tunayomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu. Kukosea ni ubinadamu, lakini kurudia kosa ni kibri na ni madhambi makubwa sana. Mmoja katika wanawachuoni amesema katika vitabu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakasiriki juu ya mja wake kutenda makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukasirika juu ya mja wake kutokutubu juu ya kosa alilolifanya. Hii inaleta chuki sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwalimu wetu anatuambia, qala alulama, ulama wamesema, at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, toba ni wajib juu ya kila dhambi ulioitenda, kila dhambi ambayo kwamba umeifanya, kama ni kusema urongo, kama ni kusengenya, kama ni kuiba, kama ni kuzini, kama dhambi zote tunazifahamu. Alhalalu bayinun walharamu bayinun, halali iko wazi na haramu iko wazi. Uelewe kwamba kila kosa ambalo kwamba umelifanya, kulifanyia toba, yani kuazimia kutokulirejea tena kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni wajibu. Sasa namna yake ikoje? Asema fa in kanat almasiyatu baina alabdi wa baina Allahi ta'ala, kama itakuwa kosa lenyewe ulilolifanya ni kati yako wewe mja na kati ya Mwenyezi Mungu, yani kosa lako labda ni kutokuswali. Wewe usiposwali, uliyemuasi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haujamuasi mtu yoyote. Fa in kanat almasiyatu baina alabdi wa baina Allahi ta'ala, kama itakuwa kosa lenyewe ni kati ya mja na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tataallaqu bihaqqin adami, halifungamani kosa ulilolitenda na haki ya mwanadamu. Namna ya toba itakuwa ina masharti matatu. Falaha thalathatu shuruti, toba yako wewe itakuwa ina masharti matatu, ina vipengele vitatu muhimu. Ukivifanya hivyo wewe utakuwa tayari umekwisha tubu. Ahduha, sharti moja, an yuqlia anil maasiya, kwanza ni kujingoa, kujivua, kujiondoa kutoka katika yale maasiya. Yani kama wewe ulikuwa hauswali ukarudi katika swala, ushatubu, umejitoa katika yale maasiya. Halafu athani an yandama ala fi'liha, kujuta juu ya kutenda yale maasiya. Yani kama wewe ulikuwa hauswali ukajuta, subhanallah, swala chungu nzima mimi zimenipita, mimi si swali mimi, ukawa unajuta, wewe uko katika toba, umetubu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Sana TV, hususan ndugu yangu Muislamu, hasa hasa wewe ambaye kwamba uliye kijana. Athalithu, sharti la tatu, an yazima an la yauda ilaiha abada, kuazimia kutokurudi katika kosa lile, katika maasi yale milele. Mfano wetu mmoja tu ni swala. Kama ulikuwa huswali ukatubu, sasa ukawa una swali ukajuta kwa nini uliacha swala, sasa hakikisha kwamba hautaacha tena kuswali, wewe ndiyo umetubu. Kama itakapokuwa wa in kanat almaasiya, kama itakapokuwa kosa lenyewe ulilolifanya, maasi yenyewe ulioasi, tataalaku biadami, labda Pia yanafungamana na mwanadamu mwenzio. Umemwasi Mungu, lakini pia na mwanadamu mwenzio anaingia ndani. Yani labda umemwibia mtu simu, uwizi, umemwasi Mungu kwa kuiba, lakini simu si ya mwanadamu mwenzio. Kwa hiyo kosa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusika, na mwanadamu mwenzako pia vile vile naye amefanya nini? Amehusika. Toba yake utazingatia haya mambo matatu haya. Kwanza, kujivua katika yale maasi, kwa maana urudishe ile simu, ujute kwa nini ulifanya yale maasi, uazimie kuto kuiba tena. Halafu kuna kitu cha tatu kinazidi, ama kitu cha nne kinazidi, ayabraa min haqi sahibiha, kujitakasa kutokana na haki ya mwenyewe. Rudisha ile simu ya watu, rudisha ile haki, kujitakasa. Inawezekana pia kama maasi yenyewe ni kusengenya. Kusengenya umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kuna mtu umemsema, mfuate, nenda kajitakase mbele yake. Bwana, pale ulipoondoka tulikusema A, B, C, D, naomba radhi, naomba msamaha. Yule naye atakusamehe, atakusamehe. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema ndani ya Qur'ani, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Rudini, rudini kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyote enyi waumini, hakika mtafaulu, hakika mtafaulu. Wako watu hawaelewi namna ya huku kutubu. Ndio maana tumeanza kutoa haya maelezo badi adhibadi mwanzo mwanzo kwamba kutubu ni kufanyaje. Wako watu, mtu anafanya kosa alafu anaendelea kulifanya lile kosa alafu anasema astaghfirullah astaghfirullah, huku analifanya lile kosa. Sasa ndo natubu hivi. Uyafanye haya ambayo tumeyaeleza. Ukiyafanya haya wewe utabaki kuwa ni barii, ni mtakatifu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza faida, asema la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu. Yani ndani ya toba kuna kufaulu. Ukishafuata process hii tuliyoieleza, wewe ni katika waliofaulu, minal muflihin, hamna wasiwasi wowote. Nataka nikusomee baadhi ya faida za toba. An Abi Hamza, hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Hamza ambaye ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye yeye huyu ni khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtumishi wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Qal, yeye amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, Allahu afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu anaifurahia zaidi toba ya mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifurahia zaidi toba ya mja wake, min ahadikum, kuliko yule mmoja wenu ambaye sakata ala ba'irihi, amemuona ngamia wake, waqad adallahu fi ardhi falatin, na ilhali ngamia yule alikuwa amempoteza katika mbuga, katika nyika mahala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafafanua hadithi hiyo kwa hadithi nyingine, asema Allahu ashaddu farahan, Mwenyezi Mungu anapata furaha kubwa zaidi, bitaubati abdihi, kwa sababu ya toba ya mja wake. Yani wewe ndugu yangu Muislam, pale unaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha maasiya, ukajuta, ukarudisha haki za watu, ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasimamisha hiyo swala kama ulikuwa hauswali, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufurahia. Hina yatubu ilaihi, wakati ule mja yule anaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ahadikum, kuliko mmoja wenu ambaye kana ala rahilati, alikuwa ana mnyama wake, biardhi falatin, katika ardhi ambayo kwamba ni nyika, famfalatat minhu, ngamia yule akamponyoka yeye, akamtoroka yeye, wa alaiha taamuhu wa sharabu, na hali ya kwa ngamia yule ndiye aliyebeba chakula chake na kinywaji chake, na yeye yuko katika jangwa huko, yuko katika nyika huko. Faaisa minha, akamtafuta ngamia yule, akamtafuta huku na kule, mashariki na magharibi, akamkosa, akakata tamaa. Faata shajaratan, akarudi katika kivuli cha mti, fadtajaa fi dhilliha, akalala ubavu katika kivuli cha mti ule. Waqad aisa min rahilatihi, na ila hali amekushakata tamaa kumpata ngamia wake yule aliyetoroka na chakula na kinywaji, hamuoni aliko.
Fabainama huwa kadhalika, wakati yeye yuko katika hali ya kukata tamaa, amekaa chini ya mti, jua limekwisha kuchwa tayari, haelewi atasafiri vipi, haelewi atakula nini, haelewi atakunywa maji wapi, haelewi anakotoka, haelewi anakokwenda. Wakati katika hali ya kukata tamaa hiyo, idh huwa biha qaimatun inda, ghafla akamwona ngamia yule yuko mbele yake amesimama. Huyu mtu, hebu tazama, atakuwa na furaha ya kiasi gani kwa kumuona ngamia aliyebeba chakula. Kwanza ni usafiri wake, lakini pili amepata chakula, tatu amepata maji ya kunywa, nne matumaini ya safari yamerudi makubwa kabisa, furaha yake ni kubwa. Basi furaha hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haifanani hata chembe na furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ule anapomfurahia mja wake aliyerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha maasi, kwa kuacha dhambi, kwa kutubu. Kama hiyo haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifurahia toba ya mja kwa mengi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutulisha katika tunda hili, anatuambia wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, yabsutu yadahu billaili, anakunjua mkono wake katika wakati wa usiku, liyatuba musiun nahar, ili apate kutubu yule mwenye kutenda maovu katika wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin nahar, na anakunjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkono wake wa rehma katika wakati wa mchana, liyatuba musiul laili, ili apate kutubu yule mwenye kutenda maovu katika wakati wa usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya hivyo hata tatlu ash-shamsu min magharibiha, mpaka lichomoze jua kutoka katika upande wake wa magharibi. Rawahu Muslim. Hadithi hii ina mafundisho gani? Hadithi hii ina mafundisho kwamba ni wakati gani wa kuleta toba. Ni wakati gani wa kuleta toba? Wakati wa kwanza wa kuleta toba ni kabla roho yako haijaacha mwili. Kabla roho yako haijaacha mwili. Wakati wa pili wa kuleta toba ni muda wowote ambao wewe umetenda lile kosa. Pale ulipotenda kosa, iwe ni mchana iwe ni usiku, lete toba, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu anatafuta labda apate wakati wa usiku, labda apate mahali penye watu wengi, labda anasubiri mpaka atakapozeeka. Subhanallah, umeahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba umri wako wewe utafika katika uzee. Yumkini kabisa kwamba unaweza ukafa ni kijana, mtoto pia anakufa, unaweza roho yako ikaacha mwili katika mazingira hayo hayo. Lete toba ndugu yangu Muislamu. Matunda ya tauba ni mengi sana. Mimi nimelipenda sana tunda la kufurahiwa na Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokufurahia wewe ndugu yangu Muislamu, uelewe ya kwamba wewe uko katika neema kubwa. Ala sabili mithal, kwa mfano tu, ufurahiwe na mkuu wa nchi, ufurahiwe na bosi wako wa kazi, au ufurahiwe tu na mzazi wako. Wewe unaona maisha yako yatakuwaje pale nyumbani? Maisha yako yatakuwa maisha mazuri, zawadi nzuri unapewa wewe, chakula kizuri unapewa wewe, sifa nzuri unabandikwa wewe. Hata likitokea baya wewe hutatajwa, atatajwa mtu mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika waja wenye kurudi kwake, atupambe na sifa hii ya tauba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.